BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Na mnalishuhudia. Tarehe 18 na 19 tulikuwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mkutano ule tulikuwa na ajenda sita. Tulikuwa na ajenda ya kufungua kikao. Ajenda ya pili ilikuwa ajenda ya uchaguzi wa kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Ajenda ya tatu ilikuwa ni kupokea taarifa ya kazi za chama. Ajenda ya nne ilikuwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani wa serikali zetu zote mbili, na ajenda ya sita ilikuwa kufanya marekebisho ya katiba ya CCM ambayo ilikuwa inahusisha nafasi za wajumbe wa kamati kuu tuziongeze kutoka nafasi sita mpaka kuwa nafasi 10. Lakini pia katika marekebisho ya katiba ya CCM tulikuwa na marekebisho ya utaratibu wa kura za maoni kwa wagombea wa CCM. Lakini kwa bahati nzuri ikaibuka ajenda ambayo tulikuwa hatukuipanga wala hatukuitarajia, na kwa sababu ajenda ile inakuwa na utaratibu wake maalum. Ukisoma katiba ya CCM ukurasa wa 111 kifungu cha 5, kuna cha kwanza, cha pili, cha tano, nasema kwamba mkutano mkuu wa taifa bila kuathiri majukumu yake yoyote ina mamlaka ya kuelekeza kikao chochote cha CCM kutekeleza majukumu yake. Na katiba yetu ukisoma fungu la vikao vya kitaifa kwamba mkutano mkuu wa taifa ndicho chombo cha juu cha Chama cha Mapinduzi. Kwa maana kilichotokea pale, baada ya kazi nzuri iliyofanywa na serikali zote mbili, kwa maana utekelezaji wa ilani uliotukuka uliofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, na kazi nzuri iliyofanywa na makamu mwenyekiti wa CCM na rais wa Zanzibar katika kutekeleza ilani, mkutano mkuu ukatuongezea ajenda ambayo tulikuwa tunaisubiri tufike Juni Julai tuifanye. Wakapendekeza na wakaagiza kwa azimio la mkutano mkuu maalum wa tarehe 18 19 Januari 2025 kwamba mkutano mkuu inazielekeza vikao vyote ama imependekeza kuwa mgombea wa urais kupitia CCM wa rais wa Jamhuri ya Muungano awe Daktari Samia Suluhu Hassan, na vile vile ukaelekeza mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa upande wa rais wa Zanzibar awe Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kwa kuwa utaratibu huu uko kwa mujibu wa taratibu za kikanuni na katiba ya CCM, ikabidi kwamba azimio lile kutoka mkutano mkuu usimame ili vikao vya kikanuni viende vikakae, ili baadaye waandishi msije mkatusuta. Na ndio maana baada azimio lile la mkutano mkuu ndicho chombo kimepewa mamlaka ya katiba kuamrisha kikao chochote. Kifungu nilichokisoma hapo ukurasa wa, mkiangalia katiba CCM mtaangalia ukurasa wa 111 kifungu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha tano, ndio imempa mamlaka mkutano mkuu kuelekeza kikao chochote. Basi kwa kuwa kwa rais wa Zanzibar ilipaswa kwanza ikae secretariat ya kamati maalum, ilibidi tulikaa, baadaye tukaenda kukaa kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa, tukakaa na kamati maalum ikapendekeza jina kama inavyotakiwa kwa mujibu wa katiba ya CCM kwamba kamati maalum itapendekeza majina yasiyozidi matano kwenye kamati kuu ili kupata kamati kuu Kuleta kwenye halmashauri kuu majina matatu. Lakini kwa kuwa utaratibu wa CCM tuna utamaduni wa kutoa kipindi cha pili kwa mgombea aliyekuwa kwa madarakani. Kwa maana hiyo, kamati maalum ikapeleka jina moja ambaye ndiye rais anaendelea kwa mujibu wa katiba, na kamati kuu ikabariki jina lile, na wao kamati kuu ikalileta kwenye halmashauri kuu ya taifa. Na halmashauri kuu ya taifa kwa mujibu wa katiba ya CCM ukurasa wa 125 kifungu E kinasema kwamba halmashauri kuu ya taifa ndicho chombo cha mwisho kitachofanya uteuzi wa rais wa Zanzibar anayetokana na CCM. Kwa mujibu wa katiba ya CCM kifungu cha E ukurasa wa 125, ndipo sasa halmashauri kuu ya taifa ikapiga kura ya kumchagua Hussein Ali Hassan Mwinyi awe mgombea pekee wa tiketi kwa CCM kwa uchaguzi wa Zanzibar. Vile vile halmashauri kuu ya taifa ikapendekeza kwa mkutano mkuu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan awe ndiye mgombea pekee kwa tiketi ya CCM. Kwa maana hiyo, ndio maana ukija kwenye kifungu namba C cha katiba ya CCM ukurasa wa 119 ikasema kwamba baada ya halmashauri kuu ya taifa kupiga kura na kumchagua rais wa Zanzibar, atatakiwa rais wa Zanzibar jina lake lipelekwe kwenye mkutano mkuu ili mkutano mkuu uridhie maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana hiyo, ukisoma katiba ya CCM ukurasa wa 119 kifungu C, halmashauri kuu ya taifa ikafanya wajibu wake, ikapeleka jina la Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuridhiwa na mkutano mkuu, na vile vile kifungu hicho hicho ikapeleka jina la rais ama mwanachama wa CCM mwenye jina la Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu, ili sasa mkutano mkuu upige kura ya kumchagua mgombea wa CCM kwa tiketi mgombea CCM kwa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya utaratibu wote huu kukamilika na vikao vyote, tukarudi tena sasa kwenye mkutano mkuu maalumu ambao ilikuwa ni tarehe 19 sasa Januari 2025 kwenda kupeleka majibu ya matakwa ya mkutano mkuu ama maelekezo ya mkutano mkuu ya kwamba vikao vimekaa na tumefuata taratibu na kanuni zote ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa katiba ya CCM, na tukapata majina mawili ambao tayari hawa ndio watakuwa wagombea wa urais kwa tiketi ya CCM, kwa maana kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Sasa baada ya maamuzi hayo, utamaduni wetu ndani ya CCM tunapokuwa na viongozi hawa, rais wa Zanzibar ama mgombea kwa tiketi ya CCM kwa rais wa Zanzibar anapochaguliwa na kuthibitishwa na mkutano mkuu, huwa tunakuwa na maandalizi ya mapokezi kumpokea rasmi. Hivyo basi, kama katibu mwenezi ninayefanyia kazi zangu Zanzibar, mwenye jukumu la kutoa taarifa za chama na utaratibu wa shughuli zote za mikutano, tumeandaa utaratibu ufuatao. Tunatarajia mgombea wetu ama mteule wetu atawasili Zanzibar majira ya saa 7, kuanzia saa 7 mpaka saa 7:30 kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume. Utaratibu, akishafika pale kutakuwa na ngoma za burudani, atavishwa, utamaduni wetu wa Zanzibar, atavishwa koja na mwenza wake anaweza akavishwa kikuku. Baadaye msafara wake atapokewa pale na viongozi wa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na wazee wa chama watampokea pale. Baadaye tutaondoka naye pale, tutakuja naye na wananchi wote, na waomba Wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuanzia saa 6:30, barabara inayotokea airport kujia mpaka ofisi kuu ya Mnazi Mmoja, na ruti itakuwa kama ifuatavyo. Tutatoka kiwanja cha kimataifa Abeid Amani Karume, tutakuja zake mpaka Kilimani. Kilimani tutanyoosha njia, tutapinda Maisara. Maisara tutakuja mpaka round about ya Michenzani, na round about tutaelekea mpaka kwenye ofisi kuu ya chama hapa Kisiwandui. Atakapofika hapa Mheshimiwa Rais na mgombea mteule kwa tiketi ya urais wa Zanzibar, hapa atavishwa skafu. Akifika hapa ataingia ndani, atakwenda kusaini kitabu cha ndani, baadaye atakwenda kuweka shada kwenye kaburi la muasisi Sheikh Hayati Abeid Amani Karume. Baadaye atazungumza na wazee ukumbi wetu wa Neki hapo juu. Baada ya kumaliza kuzungumza na wazee kwa muda mfupi, atatoka hapa ataelekea eneo la Mapinduzi Square kwa ajili ya kuzungumza na wananchi. Na tunatarajia pale, tukishafika pale, mimi ndo MC wa shughuli yote. Kwa maana pale tutakuwa na utaratibu na nadhani ratiba mmepewa. Tutakapofika pale katika uwanja wa Mapinduzi Square tunaita, sio kasema tunampeleka kwenye maskani ya Kisonge, anakwenda kwenye Mapinduzi Square. Pale tutakuwa na wasanii wote mnaojua nyie wa bara na visiwani. Tutakuwa na burudani na burudani itaanza saa 2. Naombe pale wananchi wajitokeze kwa wingi. Pale tutakuwa na burudani za kizazi kipya, tutakuwa na burudani aina mbalimbali ambazo zimeandaliwa na kamati ambayo itakuwa na ratibu swala hili. Na akishafika pale Mheshimiwa Rais utafuata utaratibu wa ratiba ya kawaida. Tutakuwa na dua ya ufunguzi, tutakuwa na utenzi, lakini tutakuwa na burudani ya kuchekesha ya kirobo. Baadaye hotuba, mimi kama mwenezi nitazungumza. Tutakuwa na salamu fupi za mkuu wa mkoa Sika. Baadaye tutakuwa na nitamkaribisha naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar Daktari Mohamed Said Dimwa, na baadaye yeye sasa atamkaribisha mgombea wetu ama mteule wetu, atapata fursa ya kusalimiana na wananchi na atazungumza na wananchi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.